Naitwa Mbunda BM, hapa ni MwananchiExtra, DoziKubwaYaBurudani, sehemu ambayo tunakutana kupiga story kuhusiana na burudani. Na leo nataka nikujuze kitu kimoja. Unajua, moja kati ya tasnia ambayo imeweza kukaa kwa muda mrefu katika dunia ni tasnia ya kucheza ama kudance. Watoto siku hizi wanaita choreographer na vitu vingine kama hivyo. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo imenifanya leo nikuletee huyu mtu hapa ambaye niko naye, niko na Petit Afro.
You don't know.
Mzee, nakuaje?
Poa poa, vipi?
Bwana, kwanza karibu sana Bongo.
Asante sana.
Nje unatakata sana mzee wangu. Unawaka namna hii.
Hamna bwana, kawaida.
Hem, tuambie, Bongo soko la kudance halilipi, lakini kwa nje linaonekana linalipa sana. Wengi ambao mnaenda huko mkirudi mnatuonesha kuna mafanikio makubwa. Nini ambacho kinakwamisha hapa Bongo?
Kinachokwamisha Bongo hapa bado sijajua ni nini, lakini naweza kujua kinachofanya Ulaya mpaka soko lilipe, kwa sababu wazungu wanachukulia talent, wanachukulia very serious. Talent yote ulikuwa nayo Ulaya, unaweza toka ukafanya kitu chochote kidogo ambacho kikawafurahisha watu, yani watu wana uwezo, yani watu wako tayari kulipa, ni kusupport.
Lakini Bongo tunachukulia poa. Inaweza kuwa ndo sababu. Au bado sasa hivi tuna concentrate na aina fulani ya talent, bado hatuhangaiki na hizi zingine za huko, kwa sababu imeonekana kama mziki ndio jambo ambalo wabongo wanaliangalia na kulisikiliza kwa makini, lakini tukirudi kwenye kinachofanya mziki uchezeke, dancers hawana mpango nacho.
Ni dancers. Unajua hata muziki wenyewe zamani watu walikuwa hawaufuatilii. Sasa hivi wanafuatilia kwa sababu ya wanaona mafanikio yake. Kwa hiyo naona madansa wa Bongo nao wakikaza, wakionyesha kwamba kweli kwenye dancing, kama nilivyoonyesha mimi kwamba kwenye dancing mtu unaweza kupata mafanikio, watu wataanza sasa inatokana kwa wazazi, mimi naona. Huyo mzazi anaona, wewe una dance dance itakupeleka wapi? Nenda shule. Ndio, shule muhimu nayo, lakini sasa na talent nao muhimu. Huwezi kujua nini kitakachokutoa. Mimi naona inaanza kwa wazazi. Kwa sababu hata muziki zamani ukiimba muziki unaimba Bongo Flava uni. Sasa hivi kila mtu anataka mwanae aimbe. Na dancing nao itakuwa hivyo hivyo.
Lakini imeonekana kwako wewe umeonekana hauna mpango wa kuja kunyanyua hawa vijana wengine ambao wako huku Bongo, kuhakikisha unawapeleka kule ambapo talent inaheshimika.
Nanyanyua bro.
Imekaaje?
Nanyanyua. Niko sasa hivi kuna wadogo nafanya nao kazi Kigamboni. Unaona, na pia niko na contact na madansa wengine kama kina Angel Nyigo, kina Mose, tuna share ideas. Unaona, wanafanya, tunafanya, tunasaidiana hivyo hivyo mawazo na yeah, hivyo tutafika.
Sawa. Kwenye swala la kuwanyanyua umesema unawanyanyua. Vipi swala la kuhakikisha unafungua milango hapa hapa Bongo, kwa sababu tatizo linapo
Nishafanya. Ngoja nikupe short story. Kuna madogo niliwafuata Kigamboni. Walikuwa wajulikana wa nini? Ila wana timu wa vumbi hatari. Unaona, nikafuata yule jamaa akaniambia, kuna jamaa mmoja anafundisha aitwa Afro Baba. Ndo anawafundisha madogo. Nikamwambia bwanangu, yani yeye anataka yani alikuwa inspired na mimi. Unaona, anataka kufanya kama anachofanya mimi. Nikaenda nikamwambia madogo mimi nikicheza nao kwenye page yangu kuna wasanii kibao Bongo wananifuatilia wakubwa wakubwa. Unaona? Hawa madogo inabidi waonekane. Kwa jamii nije nicheze nao afu uone mjegeje wake. Unaona? Mimi kweli nikaja hapa, nikaja nikaenda nikadansi nao. Juzi madogo walikuwa na Simba.
Platinum.
Walikuwa na Platnumz wana shoot. Kwa hiyo hivyo, si umeelewa? Yeah, kwamba umeonekana Moze aliwaona, Moze akawafuata, akawapeleka kwa Simba. Hivyo
Nini kimekupa mafanikio? Kwa sababu nikirudi nyuma kwenye ukurasa wako wa Instagram una follow zaidi ya 300,000, lakini kwenye YouTube yako imejaa kuliko wasanii wengi sana Bongo mzee. Zaidi 1 point ngapi million, 1 point million subscribers kama sikosei.
1.9 naona.
1.9 million subscribers. Ni kama subscribers milioni 2 hivi karibu, karibia na
Kama milioni 2. Yaani kama usimame hivi sema afu watu milioni 2 wamekuzunguka. Unaweza ukakimbia.
milioni 2 wanakuzunguka. Nini kimekupa mafanikio wewe unahisi? Kuachana na kwamba umeenda nje kutafuta soko, nini kimekupa mafanikio?
Ya followers.
Followers, kila kitu.
Okay, mimi hapa nilishindaga, kuna TV show nilishinda. Dance TV show ya Netherlands. Ni kubwa kama vile unavyoona American Got Talent. Sasa nilivyoshinda ile kwanza nikajulikana pale Netherlands. Unaona, nilivyojulikana Netherlands tayari nikaa tayari ndio hivyo tayari na followers. Kwa hiyo nilivyokuwa naendelea kupost zile video kwenye YouTube, wale fans wangu wa Netherlands wakawa wanaangalia. Sasa YouTube ni worldwide. Kwa hiyo nikawa mpaka napata watu wengine wa nje ya Netherlands. Ndio watu wakawa wanapenda ninachokifanya, wakawa wanaangalia, wanaangalia, wana subscribe, wanaangalia, wana subscribe, nikawa naendelea, naendelea hivyo mpaka channel ikakua. Alafu mimi nimeanza mwanzo ambapo kwenye YouTube ilikuwa bado sio same level competition ilikuwa bado sio kubwa sana.
Nimeanza na YouTube toka 2012.
Miaka karibia 9.
Yeah, na zamani kwa tunafanya YouTube just for fun, hatuangalii views, hatuangalii sijui subscribers, tuna post tu. Una mambo subscriber imeanza 2017, 18 ndio nimeanza kuchukulia YouTube serious 2018. Unaona, kwa hiyo 2012 sihesabii, yani nilikuwaga tuna account.
Okay. Kwa hiyo tukisema kwamba tunathubutu kusema, maana na swali langu la tunathubutu.
Kwa hiyo
Tunathubutu kusema kwamba wewe ndiye dancer mwenye mafanikio kutoka Bongo kuliko dancer yote.
Inategemea mafanikio na define vipi.
Umetoboa. Tuongelee neno tundu, umetoboa kuliko dancer yote.
Si kuna madansa bro, kuna madansa wafanya masarakasi huko Maulaya mawapi, unajua wale wasanii
Tunathubutu kusema kwamba wewe umetoboa kuliko dancer yote.
unaona kuna unajua wale aitwa nani yule wabogoji, watu kama wale wapo Ulaya hawajulikani tu, yani wabongo, yani ya masarakasi yani ile.
Sasa swala ni kujulikana, lakini wewe umeenda Ulaya na unajulikana. Tunathubutu kusema kwamba wewe umetoboa kuliko dansa yote.
Siwezi kusema tunasubutu, lakini sijui wengine mafanikio, sijui mafanikio na define vipi, yani kivipi, yani ki career.
Unaonekana wasanii wengi wamekufuata, una subscribers wengi, una mafanikio mbele, wanakujua na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo kwa madansa sasa hivi Bongo tukisema nitajie dansa mmoja ambao unamjua wewe Bongo, tutamtaja Mose Iyobo, tutamtaja Inchonyigu na wengine wengine.
Si unaona hapo na hapo mafanikio haya na.
Tunaongelea Bongo, lakini wewe list ya Bongo upo, Ulaya pia upo. Tunathubutu kusema kwamba wewe ni bora kuliko
Teulize ndio pendwa watazamaji.
watazamaji. Mnathubutu kusema kwamba Petit Afro ni bora kuliko madansa wengine? Mtanijibu kwenye comment. Bwana, umefanya charity.
Yeah.
Moja kati ya jambo kubwa, kwanza tukupongeze katika hilo.
Asante.
This year ndio?
Yeah.
Nini changamoto gani ambayo ulikutana nayo kwenye charity yako ambayo uliifanya?
Kukutana na changamoto kubwa, nilifanya charity kwa sababu nilikuwa Ulaya nasaidia, kuna watoto nimewasaidia wale nawafundisha dancing. Sasa wale ninavyowafundisha vile dancing, baadaye wanakuwa wakubwa, wengine wanaitwa kwenye ma video clip, wengine wanakuwa walimu, wengine wanakuwa hivi. Nikasema na mimi naweza kufanya the same, nikasaidia watoto Tanzania, kwa sababu mimi nafanya kazi na watoto. Kwa hiyo mimi nikae kama daraja katikati. Kwa hiyo watu wa Ulaya kuna website nilifungua inaitwa GoFundMe, ni online website, kila mtu anaijua. Watu wanachangia pale hela, kila mtu anaona. Alafu mimi nikija huko, sasa mimi ndo kama ndo daraja hapa katikati. Nikija huko mimi tulienda Rufiji, tukasaidia watoto yatima, tukaenda Kibaha, tukaenda Sinza. Kwa hivyo ni sio kitu kikubwa sana. Mimi ni nasaidia.
Na itakuwa ni kila mwaka kwa sababu charity imekuwa na mchezo fulani hivi, zinafanyika mwaka huu, mwaka unaofuata zifanyiki, mwaka unaokuja naambia tulipata changamoto fulani mbili tatu tukashindwa kufanya, lakini mwaka ujao tutafanya.
Itakuwa kila wakati nikija. Sasa hao ndo wale official charity wenyewe.
Tuambie.
Yaani mimi ni kama unajua, kwanza mimi nilikuwaga kila mwezi wa Ramadhani, watu hawajui, kila mwezi wa Ramadhani nilikuwaga natuma hela kwa watoto yatima. Yaani ni kama kujitolea tu, umeelewa? Kwa hiyo nikaona sasa hivi mimi na nini kubwa, mwenyewe na platform kubwa. Kwa nini siwaambie wale watu wangu wachangishe hela alafu mimi niwaletee kwa watoto? Yaani sio kwamba official charity nimejiandikisha, no, yani ni kama msaada tu.
Okay.
Hata nifanyaga workshop na Angel, ile hela workshop yote nikapeleka kwenye charity.
Okay.
Yaani hivyo, yani sio
Kwa hiyo haitakuwa na muda maalum, yani kwamba
no, itakuwa nikija tu kama hapa sasa hivi nimekuja nimejisikia bwana, twendeni watoto yatima wako wapi, twendeni hivyo.
okay. Vipi mpango wako labda kufungua kitu?
Unaona?
Unajua kuna shule ya mziki katika mfumo wa kucheza tunamaanisha.
Yeah.
Jambo ambalo tuna uadimu nacho sana.
Dance studio.
Yeah.
Yeah.
Imekuwaje? Wewe una mpango wote wa kufanya kitu kama hicho?
Huu mpango ninao, lakini sasa hivi bado kidogo.
Lini?
Kwa sababu ujue nikifungua dance studio maana yake inakuwa business, na business natakiwa niwe pale nisimamie.
Kwa maana ya kwamba ni tusubiri kipindi ambacho wewe utarudi kukaa rasmi Bongo.
Umeelewa? Yaani kipindi ambacho mimi labda kwa sababu mimi hapa bado na kwa sababu tu ya corona, ila bado nakuaga nafanya workshops nyingi, nasafiri sana. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo ya nikiwa tayari nitafanya, lakini dance studio hata Ulaya wananiuliza lini utafunga dance studio yako? Naambia bado, nikifunga dance studio hapa inabidi kuwa na dance studio Netherlands, dance studio Spain, dance studio France. Inakuwa tena big business.
Okay.
Kwenye big business tena unakuwa una shift kutoka wewe mwenyewe kwa dancer kuingia kwenye business. Unaona, lakini hizo plani zipo.
Okay.
Yeah.
Nini kime connect nchi hizi tatu? Netherlands,
France na Spain.
France na Spain na Tanzania, nne.
Kwa sababu ndio nchi ambazo unaonekana onekana sana hata kwenye Instagram.
Yeah. Ya Tanzania kama ndio hivyo nilipozaliwa.
Nyumbani.
Ya nyumbani. Netherlands nimekulia. Unaona, na Netherlands ndo nimeanza career yangu ya dancing.
Mhm.
I mean, dancing nimeanza toka Bongo, nilikuwa na dance dance.
Ndio.
Sema kule ula Netherlands ndo nika take it serious, na kwa sababu watu wameichukulia serious nayo. Na France ndo nina fans wengi. France na fans kuliko hapa Tanzania. Unaona, kwa sababu na mimi nacheza sana Ndombolo na wale wana France wa Kongo wengi, wa Afrika wengi. Na Spain ni nchi ambayo nimehamia hivi karibuni.
Okay.
Kwa hiyo mimi sasa hivi niko based in Spain. Lakini sasa kutokana na Ulaya yenyewe ilivyokaa, yani hizi nchi za Ulaya zile usafiri ni rahisi sana kusafiri, tunachukua tu matri. Kwa hiyo naona nikuta hapa niko Netherlands leo, kesho niko Spain, inakuwa rahisi kama yeah.
Kuna swala zima la festival. Sio ni vizuri, kitu kama festival, sio naeleka vipi Kiswahili hakijajaa vizuri.
Yeah, festival, yeah. Tamasha, tamasha.
Tamasha tuseme, yeah. Wasanii wa muziki wana matamasha yao. Macomedians sasa hivi wa Bongo pia nao wana matamasha yao.
Yeah. Yeah.
Wasanii wa filamu wana matamasha yao. Vipi kwa upande wa wasanii wa kucheza?
Mimi nakuwa matamasha yangu Netherlands.
Tuongelee kuhusu matamasha. Na kwa nini Netherlands? Na lini tutaleta Bongo?
Okay, kama ulivyosema mwanzo, unasema ulisema Bongo, ulikumbuka nikwambia Bongo bado yani vitu bado viko serious.
Watu hawajawateki yeah.
Take serious. Unaona? Ndio sasa kitu anachofanya Angel sasa hivi mimi napenda kwa sababu gani? Angel anafanya kitu ambacho mimi nilifanya Netherlands. Kwa sababu hata Ulaya kote dance ilikuwa dunia nzima watu wali take serious. Ulaya kuna watu walianzaga na dance ile wakaja na ma program, ma TV program kama Everybody Dance Now. So You Think You Can Dance. Ndio watu dance wakaanza kuchukulia serious. Kwa mimi hapa hata ile workshop nilifanya mwaka jana nilimwambia siwezi kuja kufanya workshop, watu hata hawajui maana workshop ni nini. Unaona, kwa hiyo hapa anapofanya dance classes, anafanya workshop, watu sasa wanaanza kuwa na idea, oh, unaenda kwenye dance class uende kuangalia, unaenda kucheza. Workshop unalipa mara moja, unajifunza mara moja, unaondoka. Sasa ule muda ambao Bongo dance itakuwa yani watu wataielewa, ndio mimi nashuka na hiko kitu.
Rahisi lini? Rahisi lini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa makadirio. Wewe kwa kuona kwamba hapa au unaona au hapa unaona bado sana.
Ngoja niongee na makoligi wenzangu, usikute tayari unajua muda. Ngoja kwanza niongee nao.
Hivi kipindi cha corona ulifanya workshop na kipindi kile tuseme kipindi ambacho umefanya workshop ni kipindi ambacho pandemic ilikuwa vizuri, tuongelee corona. Ulikutana na changamoto gani? Tuachane na changamoto kwamba watu walifungiwa ndani na vitu vingine kama vile. Nje ya hapo changamoto gani ulikutana nazo zingine unakumbuka unasema dai bwana corona ilinifanya vibaya kwa sababu kila mtu ana historia nayo ile ujue.
Yeah, corona sijui kwa nchi zingine, lakini corona mimi nilikuta Spain, na Spain tulienda total lockdown. Watu wote ndani.
Ndani
Hamna kutoka nje, kutoka nje tu supermarket. Sasa changamoto ilikuwa kwamba mimi nilikuwa nashindwa kufanya dance classes. Lakini ya vizuri tuna technology, nikawa nafanya online classes. Unaona, nimefanya online classes, lakini mwisho wa siku watu online classes hawapendi kwa sababu dancing ni tofauti, unajua unataka watu uwe nao karibu, uwe nao pale darasani, wanauliza maswali, wana feel the energy. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kulikuwa hamna dance classes, hakuna matamasha, ya tulikuwa tupo tu.
mpo ndani mmejichimbia.
Ya tulikuwa ndani tunajichimbia, tunajifunza mambo mengine.
Lakini haijatengeneza fursa nyingine ya kibiashara.
Online classes
Yeah, ambazo pia unaona zina changamoto pia ambazo zinakuja.
nazo zina changamoto, lakini sasa ndo unakuta sasa hakuna namna nyingine na watu wanataka kucheza. Alafu changamoto nyingine tena, wale watoto wanalipiwa na wazazi, na wazazi ndo wao wamepatwa na hilo janga la kutokuwa na kazi. Kwa hiyo unakuta sasa mzazi anaona, ile yenyewe hii nani mlipie mtoto dancing, unakuta hata wanafunzi wanapungua, dance studios zinakufa.
Okay.
Kwa hiyo hata ilivyorudi corona, kuna dance studios zingine zikawa zimekufa, hakuna sehemu ya kufundisha.
Kwa hiyo lakini wewe uliweza kusurvive.
Mimi niliweza kusurvive.
Pitisha.
Mimi si mtu mbadi.
Umetoka corona ilipotokea. Sawa. Bwana, tuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Kitu gani huwezi kuacha hata kama ukioa?
Kuangalia mpira.
Kuangalia mpira. Hiyo huwezi kuacha yani.
Siachi.
Kuangalia mpira fresh yani.
Yaani angalia yani. Mpira lazima niangalie.
Sawa bwana, tunamalizia bwana. Na kabla ya kumaliza tuna kitu ambacho kinaitwa kipi ni kipi. By the way, tunakuwa na maneno mawili ya Kiswahili ambayo unaweza kutuambia tofauti yake. Tumehangaika sana kupata majibu ya hili swali, tumekosa. Labda unaweza kutusaidia. Tofauti kati ya uso na sura ni nini?
Uso na sura.
Yani kukutana kwamba huu ni uso, huu ni sura.
Yeah, naelewa.
Tofauti yake ni nini?
Tofauti yake ni kitu kimoja Kina maneno mawili.
Ndio tofauti yake.
Kina majina mawili. Yeah, uso, sura.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo upi ni uso, upi ni sura? Wakati gani uso unakuwa sura?
Uso ni huu hapa. Inategemea na sentence. Yeah.
Kwa hiyo uso na sura ni kutokana na sentence utakavyoiongea.
Uso na sura ni kitu iko iko. Yaani uso huu, uso huu, uso huu, huu ni uso, si ndio?
Okay.
Na sura ni
Uso lazima uwe kwa binadamu.
sikia nikwambie. Uso bro. Uso kwa binadamu. Yeah? Kwa mbuzi, kwa nyama, kwa viumbe. Sura bro inaweza kaa sura kwenye juzuu, masafu. Sura moja, sura ya pili, sura sijui sura nini, sura hivi, lakini uso na sura ni vitu vile vile bro.
Okay.
Maneno tu tofauti hapa, ni kitu kimoja, mkono na kiganja. Au ndo mkono, hiki ndo kiganja.
Okay.
Ah bro.
Wananchi mmekubaliana nayo au tumpe mji?
Uso na sura ndio hivyo
Basi tunakupa bonus hii hapa hii. Hii hapa bonus. Utawapa wanao wa Spain na Ufaransa huko. Kitendo cha kuliweka gari kwenye maegesho kinaitwa parking. Kitendo cha kulitoa gari kwenye maegesho kinaitwa nini?
Unpacking.
Bwana, mimi naitwa Mbunda BM, nilikuwa na Petit Afro. Tumepiga story nyingi na hapa ameni unpack.
Nilikuwa hapa mimi na unpack myself.
Yeah, ameni unpack.
I'm unpacking myself.
Ameni unpack na mimi nimemaliza bwana. Asante sana kwa Innocent Mashauri kwenye sound na kamera ilikuwa imesimamia Chief Bwela Kinyamwezi kabisa. Mimi naitwa Mbunda BM, Mr. All Time Favorite. Shukrani kwa wewe ambao endelea kulike, share na kucomment bila kusahau kusubscribe na vitu vingine kama hivyo. Sisi tuna unpack.
Tuna unpack.
Hivyo.